Kawaida LOLILO alimkataa Rahma depuis mu 2020 ndo alimkataa Rahma, iko na 14. Alimkataa Rahma mu 2020. Mimi Rahma amenipigiaga simu ananiambia bwana, iko nalia kule kwao Kigwati, anasema njoo hapa Mkigwati. Nikafika pale nikakuta Rahma iko nalia na bibi yake iko nalia. Anasema LOLILO amemkataa Rahma, amesema Rahma sio mtoto wake. Sasa mimi kitu cha nifanyaga mimi nilikufaga na cheko nisema sasa anasema hauko mtoto wake. Yeye iko na ADN. Alifanya ADN na wewe. Na anakwambia anasema hauko mtoto wake. Yeye ndo anaweza kusema hivyo au mama ndo anaweza kusema hivyo. Uko nasikia? Akalia sana mtoto akalia. Nikamnyamazisha nikamwambia we mwache. Inaweza kuwa ni ule usazi wake umeamuka, yataisha. Baadaye mtoto akasema mama, mimi gisi naumia, nataka twende tuvute tufanye perenkoni. Kitu chenye nilimkataza ni hicho Lopsi. Nilimwambia Rahma au acha kufanya perenkoni kwa sababu yule ni baba yako. Hata ukibadilisha kwenye makaratasi ukakuwa perenkoni haitasaidia kitu, maana ADN yake iko muweye. Huko nasikia. Nikamwambia Rahma achana nawe mambo. Mtoto akanisikia. Kaambia wewe tulia, najua unaumia, baba yako uko na 14 anakukatala hivi, we acha. Tukabakiaga hivyo. Si tukazania kama vitu vitaishia hapo. Baadaye akaanza kwenda na anaenda na viongelea watu, anamwambia watu kama mtoto sio wake. Ngo aligundua mtoto ni wa Sefu, Sefu mdogo yake, sijui nini na nini, vitu vingi sana akaenda na viongelea. Mashahidi wako ukipenda umutamuliza Chloe. LOLILO ashawahi kwenda kwa Chloe kumwambia combien de fois mimi niko muuaji, nimezaa mtoto na mdogo yake, mimi sijui mdogo yake tulikutaniaga wapi, na wakati mimi ananibeba kwao ndo siku yenye nilimjua mdogo yake, lakini aliitikisha kama mimi ngo nilizala mdogo yake, mpaka leo siyaelewa. Ndo mambo yalikuwa hivyo, akamwambia bana mtoto sio wake tena atanigonga. Chloe ni shahidi, kama mnaongeaga naye utamuuliza. Shahidi mwingine ni Diane, na yeye aishaenda kumuongelea, kuna sema na wengine watu wengi alikuwa ashawaongelea. Mimi nikasema ha, kumbe LOLILO ashaanza kwenda kuyaongea, na mtoto akasema ha, ndo ashaanza kwenda kuongea hivyo. Mimi nikapatwa na hasira Lopsi, huku nasikia mimi kilichoniuma, nakumbuka mimi nimebeba mimba niko na Kenza, huko nasikia nikazaa niko na Seza, huko nasikia Kenza ni miaka midogo sana. We imagine toi, baba wangu angemfungishaga ni kwa sababu nifikaga natoroka nikatoka kwetu. Hiyo ndio nilimponeshaga. Nilikuwa niko minere. Unazaa mtoto, unazalia mtu, unazalia mtu. Mtu anakufanyia unyama wa hivyo, anafika na kana mtoto, oh, vitu vingi sana. Nikasema sasa kama huyo mtoto sio wako, sawa, hakuna shida. Ndio ile siku yenyewe nafanya kipindi. Na mimi sawa sijui gisi walimleta LOLILO, nikasema mimi sijazaa na LOLILO ili nimsaidie kwa sababu kwa shavisema. Sasa mimi nikajua vile nasema vile na yeye aya ataendelea kama gisi iko naenda naambia watu na kumnani kwa interview atasema hivyo. Ndo kile kipindi ulionaga anasema kama Rahma ni mtoto wake. Wale watu wote aliambiaga walinipigaga simu wananiambia LOLILO ni mzima, nikamwambia si mimi niliwaambia kama sio mzima. Ngo nikikumbuka jinsi alikuwa analia anatuambia sio mtoto wake Rahma. Ilikuwa kuaje? Nikamwambia ndio hivyo. Sawa, mimi nikaona alisema ngo mimi ngo Rahma ni mtoto wake tena. Hayo yote na mtoto wake aliyaona. Unasikia hakukuwa mdogo, 14. Kasema huyu baba ni hatari. Sasa Lopa, depuis mu 2020 Rahma hajawahi kuongea na LOLILO mpaka leo, mpaka hii 2026. Donc kutoka mu 2020 mpaka mu 2026 hajawahi kuongea na LOLILO. LOLILO hajui Rahma anaishi aje, hakuna kitu hata kimoja chenye namjulia.
Mpaka gisi Rahma alimaliza masomo mwa hii 2025, ndo anamaliza masomo, hakujua kitu chochote, hawaongeage, hata wakikutana mbarabara wanapishanaga kama alivyosema mvideo, wanapishana kwa sababu yeye ndo amemkataa. Tena ikumbukwe kuwa kwamba Rahma sio mtoto wa kwanza kukataliwa. Kuna wale wengine watoto alizana Hadija wa Ulaya, wale walikataliwaga na wenyewe, wale wako perenkoni kufika kwa hiyo muda, kwa sababu yeye aliwakataa. Na Rahma sasa alimkataa. Mimi tu ndo nilimshauri nikamwambia acha kufanya perenkoni, kwa sababu hata ukivifanya ADN yake iko mwe, we achana na hivyo vitu tu. Kuanzia 2020 mpaka 2026 Lopsi hayawahi kuongea Rahma na LOLILO. Sasa Rahma alimaliza masomo mwa hii 2025. Rahma walimchumbiaga, huko nasikia walimchumbia mwa hii 2025. Sasa LOLILO alikuwa hajui chochote kwa sababu hakuna uhusiano tena na sio baba yake tena, huko nasikia. Sijui sasa kama alipata tetezi kuwa kwamba Rahma anataka kuolewa, yeye anajua anataka kuolewa, alors que Rahma ashaga chumbiwa mu 2025, akasikia tetezi kuwa kwamba ana mimba, kuna sikia. Sasa ile kupayuka kwake kwenda kuma media, sio kupayuka ngo anasema hivi na bila vyote vya anaenda kusema pale ni uongo. Chenye kinamsarisha pale ni anawaza franga. Anawaza franga zenye watamchumbia kwa kwamba hatazipata, ndio inamsarisha inamfanya vile. Sino Rahma hana tena mawasiliano na LOLILO depuis 2020. Hapa kwenye tunaongea juu Rahma Yesu anaishi Mkigwati kwao. Rahma hapa kwenye tunaongea jana LOLILO alienda Mkigwati kwao kumtilia fujo Rahma, kumumenase. Wejiwaze, depuis mu 2020 alienda jana kwao, anaenda kumumenase, akamwambia hautoolewa kabla haujanirudishia franga zenye nilikulea. Uko nasikia? Hizo ni habari zenye ilipigwa simu ikaambiwa. Ushagaona mzazi mwenye anaenda kumenase mtoto anamwambia utanirudishia franga zenye nilikuleaga? Mbona mimi anaenda kuniharibia jina, anaenda kusema oh hivi na hivi na hivi. Mbona hakukuya kunitafuta mie mwenye alisema anidai? Na wakati mimi ndio alienda kusema mu video kama mtoto aliharibikia kungo kwangu, aliharibikia kwangu. Sasa kubeba mimba aliharibika. Mbona Rahma amechumbiwa? Ndugu yangu amemaliza masomo. Rahma sio mtoto, iko na 21 kama ulivyosema. Iko na 21, alichumbiwa. Yeye amenibebesha mimba niko na Kenza. Yeye iko na 24, 25. Uko nasikia? Sasa wewe unasikia hivyo vitu, angeenda kuenda kumsalia mtoto au angenitafuta mie? Mbona mimi sitafutie? Kwa sababu mimi sina deni naye Lopsi. Sina deni naye, na wakati huyo wakati wote hajawahi kwenda kuona sura yangu mimi naenda kumdodorea. Oh, hakuwahi kuona mimi naenda kumdodorea, namwambia nipe franga za masomo, au hata siku yenyewe nilimkataa mimi sikufanya fujo yoyote. Lakini naenda kuongelewa kwa media. Alafu anaenda kusalia mtoto, kumsalia mtoto ngomrudishie franga za alimulea. Eske wakati tunazaa watoto wao ndo wanatutuma tuwazae? Sasa kupayuka kwake kote ile alisikia kuwa kwamba mahali ndio kimpayua, ndio kilimunani kinamsalisha mpaka leo. Sasa habari njo hiyo,